Huu ujumbe unatakiwa uende straight moja kwa moja kwa M23. Na kwa nini nataka ujumbe uende moja kwa moja kwa M23? Nikutaka kuambia hivi. Kuna jamaa ambaye anaitwa Mikael Mbavu Moya, Mbavu Ndogo, au Mbafu Moya, Mbafu Ndogo. Huyu jamaa huyu aliwafurusha Wajerumani ambao walikuwa Burundi, Tanganyika pamoja na Rwanda. Burundi ambayo ilikuwa inaitwa Urundi. Na Tanganyika ambao saizi ni Tanzania baada ya wao kuungana na Zanzibar inaitwa Tanzania, lakini kipindi kile ilikuwa inaitwa Tanganyika kwa maana Tanganyika ilikuwa chini ya ukoloni wa Wajerumani, Burundi ilikuwa chini ya ukoloni wa Wajerumani na Rwanda ilikuwa pia chini ya ukoloni wa Wajerumani. Jamaa huyu anaitwa Mbavu Moya aliwafurusha Wajerumani katika tawala zao. Huyu jamaa Mbavu Moya huyu alikuwa Mbembe. Nasema alikuwa kwa sababu ameshakufa. Alikuwa Mbembe. Mshibilemba. Mshibilemba. Sikiliza ile Mshibilemba. Sijui jinsi ya kusema kwa Kiswahili. Tuendelee tu kwamba bana ni Mshibilemba kwa wale ambao wananielewa, nafikiri wamenielewa. Wale ambao hujanielewa, uliza wa karibu yako akwambie Mshibilemba maana yake nini, atakuelewesha. Sasa huyu jamaa aliwapiga Wajerumani. Lakini sikiliza kwamba alikuwa ni Mbembe. Kwa nini nimependa ujumbe uende straight kwa M23? Ni kwa sababu ya kile ambacho tunataka kwanza kwenda kusikiliza hapa. Na kuacha kwanza usikilize ripoti ya dola kubwa. Jamaa anaitwa Dola Kubwa. Yes, nataka usikilize ripoti ya Dola Kubwa kuanzia vita ambavyo vilipiganwa juzi na jana. Vilipiganwa. Na leo ndio ilikuwa siku 7, zile siku 7 ambazo zilikuwa zinatakikana kwamba M23 wanatakiwa tayari wameshakutana nani? Wameshakutana nani ya Uvira. Vitu ambavyo vimekuwa vikishindikana. Sasa sikiliza kile ambacho Dola Kubwa amezungumza, alafu ndio sasa tena tuje nimalizie kidogo comment yangu kuhusiana na Mbavu Moja, Mbavu Ndogo, Mikael, Michel. Unaweza kumuita na majina mengi sana. Mbavu Moya.
Asante mara tena, asante mara tena kwa wakongomani wote mahali popote pale mlipo. Nataka niwapashe tu habari ya kazi iliyopitika hapo jana kwenye kijiji cha Businga na kijiji aiza mji wa Nyangezi. Mapambano hayo yalianza muda wa saa 11 za asubuhi mpaka saa 1 za usiku. Kwa hiyo mapambano yalikuwa makali kweli kweli. Mapambano yalikuwa makali kweli kweli, kulipigwa kila aina ya silaha na waza waza walikabiliana kabisa na adui kama ilivyo na wakadhibiti adui muda mpaka huo ambapo mapambano yalipatikana, na adui alipata kipigo kibaya sana. Adui alikuja kama vile wa Vietnam, adui alikuwa kama vile Bunyengelele, na hapo kweli watu wanaopatikana eneo hizo watawaambia habari, watu wanaopatikana Bukavu watawapa habari, na hata hakika siku ya jana tariki hizo 21 mwezi wa 4 2025, siku ya kwanza, adui hatasaulika kichapo alichokipata jana, na hata saulika makomando wa wazalendo aliyokumbana nao kwenye mpambano wa jana. Hakika siku ya jana ilikuwa siku ya hadisi, siku ya historia ambapo haitasaulikwa. Mapambano yalikuwa makali kweli kweli, adui alipata kichapo kibaya kibaya zaidi sana. Na mwito ambapo tunautoa kwa wakongomani wote na mwito tunautoa kwa au magaidi wavamizi wa nchi yetu ya kwamba ni lazima magaidi hawa Fleuve Congo na hawa M23 na hawa wasaidizi wao kutoka Rwanda wataondoshwa kwenye udongo wa mababu zetu kwa nguvu ya wakongomani wote. Umoja wetu, umoja wa wazalendo, umoja wa wakongomani unawafanya wazalendo, unatufanya sisi wazalendo kuwa na nguvu zaidi ya kupambana na huyu adui na kumuondosha maeneo ambapo anapatikana. Kwa hiyo hiyo ni pambano ambapo iliendelea jana, na ninajua kwamba mpangilio unapangiliwa ili pambano hilo liendelee. Kwa hiyo adui alipigwa vikali sana na akasambaratika kama ilivyo. Asante, tunawashukuru wakongomani wote mahali popote pale mlipo. Jueni ya kwamba kazi ipo na tuendelee kuungana mkono, umoja, tupige kazi. Kwa hiyo umoja wa wazalendo wote waliopatikana mashariki ya Kongo, hususan mtaa huu wa Sud Kivu, Wanaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono wa vijana wasupavu, walichapa kazi ilivyo, walichapa kazi kabisa ilivyo jana, hadi adui ameteketeza kabisa, adui ameteketea kabisa, adui ameteketea zaidi. Asante maka tena, tupo pamoja. Si mwingine ni ule ule tu Mboto ya batu mwene batu Bushiri Egle mzee dola kubwa, aiza niite mtoto mdogo dola kubwa, haujakosea. Asante maka tena. Amujambo wapendwa wa Kongomani wote mahali popote pale mulipo, pia nasema pole zaidi sana. Wanaopatikana asubuhi nasema asubuhi njema, wanaopatikana mchana mchana njema, wanaopatikana jioni jioni njema, na wanaopatikana usiku usiku mwema kwa Wakongomani wote. Leo ni siku ya pili tariki 22 mwezi wa 4 2025, si mwingine Mboto ya Batu Mwene Batu Bushiri Egle mzee dola kubwa, aiza niite mtoto mdogo dola kubwa, hujakosea. Nataka niwapashe kwa siku ya leo kulingana na siku 7 waliopewa hao wajinga, hao magaidi, hao wavamizi katika nchi yetu. Leo ni siku ya 6, kuna baki siku moja kama programu zao waliopewa ili wawe wamekwisha fika Uvira, Fizi, Kalemie. Ni lazima tujulishe wakongomani wote na tujulishe magaidi ya kwamba kuna baki siku moja, msisaulike.
Chitofauti chile chinao tuminao vile eleno ete frontière eta chino suku chibele ao alo ete a ete Nyangezi chile cha Nyangezi cha Banyarwanda ba M23 iwanya kwa chicho muisena na ino ikyanga Nyangezi ele maboko mao William Yakutumba ibibyo ibinashimye obwela bibyo mzee aboje stalela alufu ete Anyangezi.
Kama vile jinsi nilivyosema kuhusiana na kile ambacho umekisikia. Bana, unajua wanasemaga hivi, historia inaga inajirudia. Historia inaga inajirudilia. Yes. Na unapokutana na watu fulani ukitaka kwa ajili ya kudili nao, wakati mwingine jifunze kwanza wale watu ni watu wa namna gani, ni watu wa aina gani. Ukijifunza, ukielewa, utajua jinsi ya kukabiliana nao. M23 wamejitahidi sana kufanya yote wanayofanya, lakini ni wazi na ni kweli kwamba bado walikuwa hawajajifunza kuhusiana na kabila la Kibembe. Ni kabila la aina gani? Ni kabila ambalo linajiendesha namna gani? Unaposikia kwamba eti bana Mbembe ni mbishi, sio tu mbishi, ni ipo ndani ya damu, ipo. Okay, sitaki sana kuzungumzia mambo ya kuwasifu sana wadogo zangu wa Bembe, maana yake nikianza kuwasifu hapa mwisho siku yatakuwa ni mengine. Sitaki nipoteze subscribers ambao sio Wabembe, ambao wana mtazamo tofauti kuhusiana na wanaposikia unaanza nini Wabembe, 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 lakini ukweli sometimes inabidi tu isemwe. Ukweli sometimes inabidi tu yani sema tu huyu mbavu moja. Kuna siku moja nitamleta mtu atakuja kuigusia kiundani zaidi, lakini kwa juujuu hivi kwamba nikamilishe topiki yangu ya siku ya leo ni kwamba kuna kikao ambacho nilisikia kilikuwepo. Hicho kikao kiliwahi kuwepo Berlin, eh? Berlin. Hicho kikao kilijumuisha nchi 14. Na zile nchi 14 ambazo zilijumuisha kwenye hicho kikao ilikuwepo umoja, zilijumuisha mataifa ya makubwa ya Ulaya kama vile Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, Ureno pamoja na mataifa mengine kama Austria, Hungary, Ubelgiji, Denmark, Italia, Uholanzi, Urusi, Hispania, Sweden, Norway, milki ya Ottoman na Marekani. Ndio manchi ambayo ilikuwepo pale. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kuzungumzia kuhusiana na inaitwa Scramble for Africa, jinsi ya kujimilikisha. Unajua vitu vya zamani bana, jinsi ya kujimilikisha zaidi mambo yao ya utawala iendelee katika bara la Afrika. Washikaji wanakutana kule kwa ajili ya kupanga, yani ni shamba lao. Wewe utachukua hiki kipande, utachukua ile kipande, utachukua ile kipande, utachukua ile kipande. Okay.
Bana Mjerumani yeye baada ya hicho kikao akasema sitaki ujinga wenu. Mimi nitapambana, nichukue sehemu zote, nimiliki dunia nzima. Unakumbuka nani ambaye alikuwepo kipindi kile mtawala? Hitler. Ushawahi kusikiliza stories za Hitler? Sitakukumbusha, ushazisoma sehemu nyingi. Unataka pia na Red Pro Media ndio tu nani? Unaongea na Mr. Reka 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 Reka. Reka Reka Reka. Unataka kabisa nikupelekee na hizo story nazo pia? Niache. Bana Mjerumani akaja na moto wa kuotea mbali. Lakini unaambiwa kwamba huyu jamaa Mbafu Moya alikuwa na mkubwa wake. Unasikia? Alikuwa na mkubwa wake ambaye alikuwa anaitwa Generali Charles Henry Marie Ernest Tomber. Huyu jamaa alikuwa ameshajitahidi yake yote kwa ajili ya kupambana na Wajerumani, lakini kama vile Wajerumani walikuwa wameshaanza kumzidia nguvu kidogo. Sikia huko. Sasa huyu jamaa Mbafu Moya akasema hapana, Mbavu Moya. Ngoja niwe nasema Mbavu Moya, Mbafu, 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 hapana, Mbavu Moya. Mbavu Moya akasema hapana. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Tushindwe tu namna hii, hapana. Jamaa akaingia maeneo ya Urundi ambayo ndio ilikuwa inaitwa Burundi. I mean ilikuwa inaitwa Urundi, sasa hizi inaitwa Burundi. Akaingia maeneo ya kule Urundi kule. Unajua hata na nani na Bujumbura ilikuwa inaitwa Usumbura. Usumbura ndio ilikuwa inaitwa. Nakwambia jamaa alikiwasha pale. Alikiwasha maeneo ya kule Usumbura. Ilikuwa mwaka 1916 kama sijakosea. Okay? Walipigana pale, jamaa akawafukuza. Akawafukuza wakawa wamekimbilia Tanganyika. Jamaa akawafuata Tanganyika, ambao ndio Tanzania. Kipindi kile bado inaitwa Tanganyika kwa sababu bado walikuwa hawajaungana. Kumbuka Tanganyika hiyo ilikuwa chini ya Wajerumani, lakini Zanzibar ilikuwa chini ya Waingereza. Unaelewa gisi mziki ulivyokuwa vile? Bana walipigana pale maeneo ya Kigoma kule. Kigoma wakaingia Ujiji huko akawapeleka mpaka Tabora. Piga piga. Wajerumani fya. Baadaye nini akawafuata mpaka Rwanda. Rwanda hii, Rwanda hii, Rwanda unayosikia Rwanda hii. Jamaa aliwafuata kule. Alipiga piga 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 mpaka wajamaa wakawa wamekimbia. Kinachonisikitisha ni kwamba hii historia na Wanyarwanda nao pia wanayo, Paul Kagame anayo, lakini anakuja kuwapiga, anakuja kupigana kabisa na watetezi wake ambao waliwahi kumtetea. Reka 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 Kagame Kagame reka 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 Kagame reka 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 reka. Ah! Vitu vya ajabu kabisa hivi, Mungu wangu we. Ni ajabu. Jamaa aliwapiga mpaka wa jamaa wakasema hapana, haiwezekani. Unajua alikuwa anawafanyia nini? Alikuwa anawafanyia maambush. Wanakwambia alikuwa anapiga maambush yule jamaa. Alikuwa asikii cha ucha yule. Oh, sijui kwenye vita tuna masheria, tutapigana saa 4. Kwa hiyo watu tuheshimie appointment ya saa 4. Kwenye vita? Akawauliza hivi, kwenye vita kweli tunapangiana mpaka na appointment? Rendezvous ya kupigana? Eti bana saa 4 ndio saa 4. Yeye mnapanga saa 4, saa 1, saa 12 za asubuhi ameshawafuata. Ambush kio, anakuta watu mnalala, unasikia mtutu wa risasi umeshaanza kule. Nani ule, nani ule? Unauliza nani ule na ndio unakufa. Yaani kauli yako ya mwisho ilikuwa ni nani ule, nani ule? Na ndio umekufa vile. Risasi inataka kupata ile ule isha kupiga. Wajerumani wengi walikufa na ile kauli ya nani ule, nani ule. Yaani ndio ilikuwa kauli zao za mwisho kabla hawajakufa. Nani ule, nani ule? No.
Walikufa wengi, I'm telling you. Unakosea, una nani, una hauheshimu sheria za kivita. Sheria za kivita, wewe adui yangu niheshimu sheria gani? Unipangie mpaka saa ya kuja kukupiga? Tupigane saa ngapi? Jamaa aliwapiga akawafurusha kweli. Hata baada ya vita, wa Belgia walitaka iti bana wa Belgia walitaka iti bana sijui wamletee sijui vikwazo vya kutaka sijui wamfunge nini, kwa sababu eti alikuwa na nani na alikuwa anakosea sheria za vita. Lakini tena wenyewe bado wakajiambia kwamba bana, okay, bila huyu tungewezaje kushinda hii vita? Tungewezaje kushinda hivi vita? Mpaka leo historia yake anajulikana kwenye vitabu sio tu vya Afrika, vitabu vya ma library ya kiheshima zaidi, yale ma library ambayo ni ya watu wenye nguvu zao, kwamba bana ni wasomi zaidi, wanatambua hii jina ya Mbavu Moja au Mbavu Moya. Mshangao ni kwamba Kongo historia haizungumzwi sana, licha kuwa kuna makartier, kuna mitaa kule Kinshasa na Lubumbashi ambayo wanahitaji kabisa ile majina ya ile masehemu ambayo aliwafurusha Wajerumani. Utasikia wanaita Aveni Kigoma, Aveni Tabora, Aveni Mahenge, Kwa hiyo na kuna kambi moja pia inaitwa Kantabora ambayo ni huko huko nani, huko huko maeneo huko kama ni Lubumbashi kama ni Kinshasa. Ndio huyu jamaa. Sasa nilipozungumzia swala la kusema eti bana mimi sitaki sana wewe nani, wewe mshabiki wangu ambao umefuatilia, umeamua kusubscribe kuhusiana na Red Pro Media, sitaki kukupoteza. Ndio nilipotaka kusema eti bana swala la Wabembe, sikutaki, of course sitaki kukupoteza, lakini wakati mwingine ukweli ni lazima unaongeleka. Hawa jamaa mnaopigana nao hawa saizi M23 ni watoto wa mbavu moja, ni watoto wa mbavu moya. Yule yule mbishi yule ambao aliwakimbiza Wajerumani ndo hao wabishi hao ambao saizi mnapambana nao. Hivi mnanielewa Kiswahili changu au niongeze sauti? Mnanielewa Kiswahili changu au niongeze sauti? Hawa ni wabishi. Mimi kuna muda kwa nasemaga, I say, bora gisi nilizaliwa kidogo nani Mrega, kwa maana mimi ni Mrega wa asili actually. Mnajua hivyo, nyote mnajua. Bora jinsi nilizaliwa Mrega, alafu kwenye historia kwa baba yake mimi ni mkubwa wake na wananiheshimiaga. Napendaga jinsi Wabembe wananiheshimiaga. Yaani napendaga. Napendaga jinsi wananiheshimiaga kwa sababu sijui ningekuwa naweka sura yangu wapi kwa hao Wabembe hawa endapo ningekuwa bwana mimi sio mkubwa wao. Maana kuna muda wananifanyaga matriki mengine mpaka nasema watoto hawa, watoto hawa, watoto hawa. Ndio nakwambia hawa ndo gisi wadogo zangu walivyo hawa. Sio wadogo wa kutania tania vile vile tu. No. Wajamani wabishi waga wakubali tu vitu kiurahisi rahisi vile. M23 msifikiri kwamba bwana mtabadilisha hii yani mtabadilisha hii tabia, muibadilishe tu kwa sababu eti bana. Aise. Huu ni ushauri wa kuambia there is no way mnaweza mkawini kwa kupita kwa hawa jamaa pasina kuongea nao. Hamtaweza. Sio mimi ambaye nimetengeneza historia, no, ni vitu ambavyo vipo, ukienda kuvisearch wewe mwenyewe utavipata kuhusiana na huyu jamaa anayemzungumzia hapa. It doesn't matter mnavyozungumzia sijui vijana watoto wa Kibembe hawajasoma sijui nini. Well, basi mara 10 wasisome. Kwa sababu saa hizi ndio wanavyopambania nchi sasa. Mara 10 basi wasisome. Kwa maana kama wale wasomi wale mnaosema watu wa Bukavu wa wapi sijui ni wasomi, wanakubali tu kwa wanakuacha nchi ikuwe inaenda kiurahisi rahisi vile just like that. Sasa faida gani ya elimu? Faida ya elimu ni kusema eti bana okay, ukubali tu nchi iondoke tu na just like that. Mimi ninapokuwa nazungumza hivi, Sileti nadharia ya kwamba makabila mengine yaanze kujihisi tofauti. No. Wazalendo walianzishwa sana na Wabembe. Badala yake ndo baada ya pale ndo makabila mengine sasa yakafuatia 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 mpaka leo jinsi tunavyoendelea. Kwa hiyo tunaposema kwanza tu mzalendo, automatically tunapita tunamwona Yakutumba. Na tukimwona Yakutumba ni Mbembe. Na ngoja kidogo nigusie kuhusiana na Yakutumba kidogo ndio nimalize. I hope mpaka saizi bado hujanichoka. Hivi umenichoka kweli? Andika kwenye comment pale kama umechoka, umechoka. Nani ambaye mpaka saizi bado ananisikiliza? Kama mpaka saizi bado unanisikiliza, hebu andika kwamba bana tunakufuatilia mkuu. Au andike hivi, au andike kwamba tunakufuatilia mistari kare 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 kare. Kama bado unanifuatilia mpaka hapa kwenye dakika, andika tu pale kwenye comment kwamba bana tunakufuatilia mistari kare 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 kare. Ndio nijue kweli kwamba umenifuatilia mpaka hapa. William Yakutumba, watu wanazungumza sijui nini, Wabembe sio wasomi, sio wasomi. William Yakutumba amesoma. Inawezekana siwe na ile elimu ya juu sana kutokana na hali ya uwezo wa maisha. Ni vitu vya kawaida katika jamii yetu ya Kikongomani ya Afrika. Maisha ni magumu, inawezekana labda akufika ile madoktora na madoktora, lakini alisoma. Na nimesikia kwamba watu wamekuwa wakizungumzia pia ili swala kwamba bana vijana wa kizalendo hawapei hata mafunzo ya kivita nini. Huyu jamaa amekuwa kwenye hiyo pori, hiyo msitu hiyo miaka 30. Yakutumba amekuwa pale miaka 30. Hajaanza kupigana na M23 tu. Alipigana na Kabila, kila nani wote walipigana pigana mpaka leo hii. Wanahesabia ni takriban miaka 30 yupo pale kwenye vita. So experience anayo. Na vijana wake amekuwa akiwafundisha hivi kwamba wapate hiyo more experience. Tunapozungumzia swala la experience, ndio pale tunapomwona Yakutumba. Kwa hiyo sio kwamba eti bana ni jamaa ambaye hajui mikakati ya vita ilivyo. No, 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 achana na kile unachosikia sikia sana. Wajamaa wapo kwenye mikakati. Kuna ripoti ambayo nimepewa hapa kwamba bana vita ambavyo vimepigana juzi, M23 imeshangaa aina ya risasi ambazo zilitumika pale. Kwamba hizi zimetoka wapi hizi? Na kuna jamaa mwingine aliniambia kuna jamaa mwingine pia aliniambia kwamba hawa washikaji wanafanyaga hivi, wakiona unataka kuwashinda kwa risasi, wako tayari kukujeshishia mvua hivi kwamba wakupige na radi. Niliposikia hivyo nikashtuka, nikasema reka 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 reka. Yaani Mbembe anaweza kufanya hivyo vitani, kwamba akiona unataka kumzidi na risasi anakunyeshea mvua. Ukiona mvua inanyesha, wanakuambia eti bana, ukiona mvua inanyesha huko unapigana na Mbembe, kimbia kimbia sana mpaka ile maeneo ambako hakuna mvua. Nikasema reka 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 reka. So kwa hiyo hiyo mvua ikinyesha pale utapigwa radi. Kuko watu kweli mwi dunia. Yaani tupigane kwenye risasi, baada ya pale tupigane kiuchawi kweli. So hayo ni machache kati ya mengi ambayo ninayosikia leo. Nataka tu niwaombe M23 ikaeni na ndugu zenu, au ni ikaeni na adui zenu, actually adui zenu. M23 ikaeni na adui zenu, muangalie jinsi ya kutengeneza. Lakini kwa mtoto wa bunduki hii ngoma haisomi. Maana yake ndiyo ni kweli mmeshika Goma na mmeshika na Bukavu, lakini tufungishe basi midomo, tufungishe midomo M23 kwa ninyi kukamata Uvira hivi kwamba tufunge kabisa midomo. Sijui tutaweka midomo yetu wapi. M23 mkikamata Uvira sijui tutaongea nini nyingine kwenye Red Pro Media. Tutatafuta mada nyingine, lakini da itakuwa ngumu baada ya niliongea leo. Reka, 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 reka. Sasa kwa kifupi Ndio vile jinsi ninavyozungumza siku ya leo. Na imani kwamba bana leo umekuwa kimya sana, umejiuliza Red Pro Media kuna nini? Maana yake leo hatujarusha vipindi kabisa vingi. Tunafanya research. Tunataka saizi tu tunakuja bana, tukija tunafanya research moja moja matata sana. Huyu Mr. Michael Michel Mbavu Moja bado hatujamaliza. Hatujamaliza, tunataka tuzame kabisa. Tuelewe historia nzima ilivyo hivi kwamba vijana mkijifunza vitu ambavyo vilitokea katika nchi yenu ndio muelewe kwamba bana ninyi ni wakina nani. Kuna watu wengine inawezekana wamezaliwa na matalenti mengine ndani yao hawajajui kwa sababu tu labda hawajaeleweshwa vitu. Unazaliwa upo una nguvu fulani, una kipaji fulani, lakini huna uwezo wa kukitumia kwa sababu tu haujaonyeshwa njia ya kukitumia. So kwenye mastoria kama haya pia wakati mwingine pia ukiyasoma, mdomo wangu vipi? Yaani ukiyasoma haya mastoria mengine inakufanya uelewe kiundani kabisa kile ambacho kinaendelea. Hii hapa ni Red Pro Media na naitwa Boss Elvis, the president of upcoming Star Mwenejiba aka Lobaecha Mshima kutoka Mtindio Pat a a a o o Mrega Wasili 500,000 volt Mr Wanted Manda Mr Reka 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 Reka